Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Dr. Slaa kwenye kitabu chake alisema hiki ni chama cha kigaidi. Dr. Slaa akasema kwenye kitabu chake kwamba chama hiki ndicho kinateka watu, na akamtaja kijana mmoja wa Temeke, msaidizi wake, alivyotekwa na wanachadema, yameandikwa kwenye kitabu chake. Hakuna kiongozi wa dini aliyehoji, hayupo, wala kukemea. Juzi Tundu Lissu anasema habari ya uasi kwenye taifa. Ndugu zangu, nataka niwaambie vitu ambavyo pengine ninyi hamvijui. Tundu Lissu, Lema na mwenzao mmoja mwaka 2020 waliomba uraia kama wakimbizi wa kisiasa kwenye mataifa kadhaa, huku Tundu Lissu akiwa ameomba Ubelgiji. Kule Ubelgiji ni mwananchi, ana posho na mshahara wake na familia mpya nyingine iko Marekani. Lema ni raia wa Canada, ambapo 2020 aliomba apewe hifadhi kama raia, kama mtu ambaye nchini kwake kuna vitu fulani, wakampa ule uraia wa Canada. Leo wanatuambia sisi kinuke, alafu mimi na mwanangu Ronaldo tunafanyaje Canada? Hatukujui. Wewe utakwenda wapi na mtoto wako Ubelgiji wanakujua? Hawa ndio watu wanataka sisi tupigane tuuane ili wao waende kwao, maana tuseme lugha hiyo. Lakini maneno haya hajatokea kiongozi wa dini hata mmoja wa kukemea. Sasa katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15, Biblia inasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Yaani Mungu anavyoutamka uasi. Haya viongozi wetu wa imani hawajawaambia hawa watu. Ni kama dhambi ya uchawi. Na ili uasi utokee ni lazima shetani ahusike. Unaona hata kwenye bustani ya Eden kabla uasi haujatokea alitumwa nyoka kwanza kupiga stori na yule mwanamke. Hapa kuna nyoka. Huyu Tundu Lissu ni nyoka wa kwenye bustani ya Eden. Ni nyoka ndiye anapenyeza maneno sisi tufarakane, yeye aende kwao Ubelgiji. Kwa hiyo uasi unaambatana na kiburi, na ili sasa ufanyike ni lazima kinywa kitumike. Kinywa chake kimenena maneno ambayo yanahatarisha amani ya taifa letu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Isaya, nawaambia viongozi wangu wa dini, haya ndio wanapaswa kutumia. Kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza na ule mstari wa 20 anasema, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo kuasi adhabu zake ziko mpaka kwenye Biblia. Kwenye kitabu cha Ufunuo Mungu anasema na walioasi Mungu aliwafunga, wengine shimoni, wengine vifungoni. Sasa tujiulize maswali, tunazo magereza kwa sababu gani? Tubomoe magereza basi. Kwa nini mmoja aachiwe? Kwa nini leo viongozi wetu wasitoke na tamko wakasema wafungwa wote waachiwe? Wanasema mmoja tu. Mnaelewa maana ya uasi? Uasi ni uhaini. Maana yake unaweza kufanya chochote kwa hiyo serikali. Unaweza, uko tayari kwa lolote. Ndio maana wakati mkubwa anasema tunaasi, yule mdogo wa Arusha anasema kitanuka. Kitanukaje? Ndugu zangu, kwa hiyo tuko hapa kuiambia jamii yetu iwapuuze hawa watu, iwapuuze hawa watu, na hawana nia njema na taifa hili. Lakini ukienda mbele kidogo, nitawakumbusha viongozi wangu wa dini, kwa sababu sisi tunawapenda. Na bahati nzuri mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, ndio dini yangu. Ukiwa kiongozi wa imani, ambacho sisi tulitarajia kama Watanzania, tulitarajia viongozi wetu wataziita hizi pande mbili, Yani wataita upande wa serikali na hao wanaolalamika kwamba jamani, kuna nini hapa? Hiki ndicho viongozi wa dini walitakiwa kukifanya, kwa sababu kadhia hii inamuhusu IGP, kwa maana waliomkamata Tundu Lissu ni polisi, wako chini yake. Lakini inamuhusu jaji mkuu, kwa maana anakopelekwa ndiye chief, lakini inamuhusu rais wa nchi. Tuseme rais alikuwa mbali, viongozi wa dini ninyi wote mnakubali kwamba wanaweza wakamuomba appointment ya IGP kwamba kuna mambo hayako sawa tuzungumze, akakataa. Wana uwezo wakamuomba jaji mkuu tuzungumze, akakataa. Lini wamemuomba rais? Hivi hamuoni kwamba viongozi wetu wa dini, hata sisi waumini wenu, mnatuchanganya kwa sababu ni kama mmechagua upande? Nyinyi ni wa kila mtu. Ninawaomba viongozi wa dini, kabla ya kusema aachiwe, kemeeni anayoyafanya. Kama hamwezi kukemea anayoyafanya, uhalali wa ninyi kusema aachiwe haupo. Maana yake sasa tutaruhusu taifa letu viongozi wa dini wawe sasa wanabaka muhimili wa mahakama. Yaani haiwezekani. Kweli nyinyi ni watumishi wa Mungu na Roho wa Bwana amekaa ndani yenu, lakini mamlaka za kuiambia mahakama huyo mwacheni bila masharti hamna. Watu wa Mungu hamna.